Yes, tumeuanza mwaka mpya. Ujumbe wangu mimi ni no money no honey. Kwa utafiti wangu mkubwa niliofanya ndani ya miaka hii ambayo nimeishi na hasa katika mwaka wa 2010 na 2023 na 2024 ambapo nimeandika kwamba nimekutana na maswahibu kadhaa ikiwemo kuachana na mwanamke ambaye nilikuwa nimeweka matumaini makubwa juu yake. Na niliiwekeza hisia nyingi kwake, lakini vile vile niliwekeza fedha na kwa kiasi cha fedha ambacho nilikuwa nacho na muda niliwekeza kwake, lakini baadaye matokeo yake yakaja kuwa vice versa. Basi nimejifunza kitu kimoja kwamba hasa ni kwa mtoto wa kiume. Ninajaribu kuwa emphasize zaidi watoto wa kiume kwamba tafuta pesa. Bila pesa hauwezi ukatoboa. Mimi nina kauli moja ya mwaka 2025 ambayo naingia nayo katika mwaka huu kwamba mwanaume bila pesa hutoboi. Kama una pesa basi kuwa mpole tu, utegemee mapenzi kutoka kwa watu wema sana. Ila watu wengi sana wanamthamini mtu mwenye pesa. Usipokuwa na pesa thamani yako inashushwa, inakuwa ndogo kabisa. Yes, nitaongelea hilo swala katika maeneo kadhaa ambayo mimi ndio nadili nayo zaidi, na nitadili zaidi katika maeneo ya kisiasa, lakini vile vile maeneo ya kimapenzi, kwa sababu ni wadau. Binadamu yoyote ni mdau wa masuala ya mahusiano, ni mdau wa masuala ya mapenzi. Yes, nimeshuhudia katika miaka ambayo nimejihusisha katika masuala ya mahusiano. Kwanza katika miaka ya nyuma sikuwahi kunotice swala la pesa kama ina nafasi kubwa sana katika masuala ya mahusiano. Nafikiri pengine kwa umri wangu, nafikiri katika umri wa miaka chini ya miaka 20, mahusiano hayajengwi zaidi na masuala ya fedha, au pengine kuna mabadiliko makubwa ya kifikra yamejitokeza katika miaka kati ya miaka 2020 mpaka sasa. Pengine kuna mabadiliko makubwa sana yamejitokeza kuhusiana na masuala ya mahusiano. Basi nililoliona ni hivi: ukiwa huna pesa, huna mtaji, kwanza huwezi ukaanzisha mahusiano. Mahusiano yoyote yanahitaji mtaji, na kwa utafiti wangu nilioupima kwa maeneo ya Kinondoni, ili uweze kuanzisha mahusiano kabisa na mwanamke ambaye unamuhitaji, kwa hasa kwa watu wa level yetu sisi tunaofikiri tunahitaji wanawake wale ambao tunawaona wale wa kuonekana, sio chini ya shilingi 500,000 inaweza ikawa kama ni mtaji wako wewe wa kuanzisha mahusiano. Na kama una chini ya 500,000 basi jua kabisa huwezi ukapata mahusiano ya kudumu. Lakini na ukipata mahusiano huko mbele ni gharama kubwa sana kuya maintain hayo mahusiano. Hii nimeitizama, nimejaribu kufanya utafiti, nimeangalia watu wengi walioachana, nimeangalia maneno ya wanawake wanavyoachana na wanaume. Complaints zao ni nyingi, ni zipi? Complaints zao nyingi ni kwamba hana pesa, hana pesa, hana pesa. Mazungumzo mengi ya wanawake wa kisasa au Maslay Queens wanasema hana pesa. Kwa hiyo note hivi kijana kwamba kama huna pesa huwezi ukapata mahusiano ya kudumu, huwezi ukapata mahusiano ya maana kabisa kama huna pesa. Tafuta pesa kwanza upate mahusiano ya kudumu, mahusiano mazuri kabisa. Yale mahusiano ya I love you, I love you too, mzee, inahitaji uwe na pesa bwana. Kama huna pesa huwezi ukapata mahusiano ya namna hiyo. Tumalize hilo, tuje kwenye swala la siasa. Mimi nimekuwa katika upande wa siasa kwa muda kidogo. Kwa utafiti wangu niliouona, hata uwe na cheo kipi cha kisiasa, kama huna pesa huwezi ukaheshimika na cheo chako hakiwezi kukaheshimika. Lakini kama una cheo kidogo kabisa, lakini kama una pesa, unakaa high table mzee, yani unapishwa. Kila siti itaonekana inakufaa wewe, hata kama ni sehemu ambayo kiti chako hakipo, kitawekwa kiti chako kwa sababu una pesa. Yes, nimeiona hiyo katika maeneo kadhaa. Hata kama una cheo ukawa una pesa, basi huwezi ukapata heshima, na muda mwingine una watu wanakuignore. Kama una pesa na una cheo hata cha kumzidi mtu kwa kiasi fulani, lakini watu hawawezi wakakupa nafasi ya kuongea, au watu hawawezi wakakupa nafasi ya kujieleza, au watu ukijieleza watakupuuza. Lakini akisimama mtu mwenye pesa, hata kama anaongea utumbo atapigiwa makofi.
Yes, hiyo ndio nguvu ya pesa. Mimi nachoweza kusema kwa vijana wenzangu kwa sasa, tafuta pesa, acha maneno. Acha maneno, tafuta pesa, acha kulalamika, oh, sijui ninaonewa, oh, sijui mimi, sijui nini, oh, nini. Tafuta pesa, utawaona wenyewe wanakuheshimu. Yes, mwaka 2025, no money, no honey. Tafuta pesa ujenge heshima, acha maneno mengi.